Gavana wa pili Profesa John Lonyangapuo ametangaza hadharani kwamba amekubali yaishe, amekubali matokeo ambayo yametangazwa na akisema kwamba atashirikiana kwa karibu na gavana wa kwanza chini ya ugatuzi katika kaunti hiyo ambaye ni Bwana Kachapin kwa ajili ya maendeleo ya kaunti hiyo ya Pokot Magharibi.
Mbele ya Mungu na wanadamu niwaambie, na mwenye na masikio asikie, kaunti mzima ya West Pokot na Kenya, ya kwamba Mungu huleta viongozi. Mwaka 5 iliyopita hapa hapa sauti ya raia ilisema nipewe niwe gavana wenu wakati huo, na ndugu yangu Simon Kachapin akakaa na mimi karibu siku yote hapa kwa hii hall, akanipea nafasi bila kelele, na nikaendelesha, nikapewa hiyo maombi na nikashika uongozi wenu, na kwa uwezo wa Mungu nimejaribu, sisemi nimefanya yote, nimejaribu kwa mwaka ngapi? 5. Leo imerepeat tena, na Biblia inasema sauti ya wanadamu pia ni sauti ya Mungu. Na kwa sasa mwenyewe amesema utampa ndugu yako Simon Kachapin Kitalei aendeleshe. Kama ingekuwa kwingine, unajua hii kura yetu tumeshindana na 1000, amenishinda na kura 1866. Kwingine ingekuwa drama. Lakini nataka niwaambie, na kama Wapokot wananisikiza saa hii, hii uongozi si yako. Na ukipewa hiyo nafasi hata ya makasa ama prefect, usimame nayo na uhakikishe imeenda vizuri inavyotakikana. So nimekuja na watu wangu sasa wanasikiza mimi, naongea kama gavana wenu, sija hand over. Musikie kabisa vizuri. Tabia ya kelele, tabia ya matusi, ya kukwarusana. Kama Mungu amesema ni huyu, huyo ndiye atakayekuwa baba wenu, nitaita saa hii ni hand over kwenu yeye mwenyewe. So watu wangu wale wa Kenya Union Party wenye mko hapa, kuna watu ya Jubilee wenye wako hapa, kuna watu ya KANU wenye wako hapa, independent na vyama vingine vyote wenye hata hawakujaribu kusimama, na mko West Pokot Kenya hii, kwa heshima na heshima si utumwa. Atakayekuwa baba wenu, and I'm going to hand over, kuna process inaendelea ya ku hand over government, najua anytime in the next 2-3 days kuna namna vile inafanywa. Atakayekuwa baba wenu ni Simon Kachapin Kitalei. Leta.
Wewe Zaire bana, usipite mbele.
Unanielewa pale? Na nitaomba ninyi wote, mimi nikiwemo, tupeane heshima kwa hali na mali.
Mtazamaji anavyo.